E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya michezo, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Sakata la Fiston Kalala Mayele na klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambalo limezua gumzo katika mitandao ya kijamii pale alipohojiwa na Azam Media, lakini wengi zaidi wakaenda mbali zaidi kwamba Fiston Kalala Mayele anaichafua Dar es Salaam Young Africa. Hivyo Azam Media wameibuka na kuomba radhi kwa kile ambacho kimetokea, hasa yale mahojiano yake kurushwa katika mitandao ya kijamii na mengi yalizungumzwa na Mayele huku akichafua nembo ya Dar es Salaam Young Africa. Baada ya Azam Media kuomba radhi, Jemedari Saidi yeye ameibuka na kusema shida kubwa ya Azam Media imeanzia hapa. Tido Dustan Muhando ndiye jina lake kamili, mzaliwa wa Muheza mkoa wa Tanga, kabila Mbondeni. Taaluma yake hasa ni uandishi wa habari na kuwa ni mmoja wa wakongwe wa habari si tu nchini Tanzania bali katika bara la Afrika kwa ujumla. Alianzia Radio Tanzania Dar es Salaam RTD, akaenda Kenya ambako alifanya kazi miaka 5 kabla hajajiunga na BBC. Alistaafu na kurudi Dar es Salaam ambako alijiunga na TBC na kuibadilisha kuwa yenye ushindani, akajiunga na Mwananchi, baadaye Azam Media. Kila mmoja anajua namna mzee Tido Muhando alivyoibadilisha Azam Media na kuchukua nafasi ya TBC kama chombo kikuu cha habari cha taifa. Wakati wa utawala wa Tido Muhando usingetegemea kuona udhalilishaji uliofanyiwa mwandishi Patrick Nyembela na mabosi zake, kwa kuwa Tido alikuwa ni mbobezi na mjuzi wa eneo alilokuwa analiongoza. Anajua ni nini maana ya habari na maana gani ni ngumu kupata exclusive interview kama ambavyo Nyembela aliipata. Mayele kabla ya kufanya na Azam Media hakuna ambako alifanya mahojiano ya maana tangu aondoke mjini. Vyombo vingi vya waandishi wengi wamejaribu kumpata wamekosa. Azam Media waliokota dodo, lakini kukosa weledi kwa baadhi ya wafanya maamuzi, eti wamefuta mahojiano hayo kwa sababu zisizoeleweka kiasi cha kuacha maswali kote kote. Tido amekutana na presha nyingi kwenye eneo hili la uandishi tangu yeye mwenyewe akiwa mwandishi mdogo hadi amekuja kuwa mbobezi. Hizi za mitandaoni kuhusu Mayele zisingemsumbua kufikia kufanya maamuzi yenye shaka kama haya. Leo Nyembela anatukanwa mtandaoni na kutolewa maneno ya kashfa na kuuzi kwa uoga wa kijinga tu. Mmeiweka wapi nafasi ya uadilifu wa mwandishi wenu? Kosa lake nini kufanyiwa haya? Mbona hakuna taasisi wala mtu aliyedhalilika na kuvunjiwa heshima? Hakuna sheria imevunjwa. Hakuna mtu au taasisi amefanyiwa defamation. Uoga huo huo ulimuondoa Baraka Mpenja kutangaza mechi ya Yanga na Mamelodi Sundowns kisa pressure za mtandaoni ambayo viongozi wa baada ya Tido aliwameza. Kwa hiyo Azam Media inaendeshwa na comments za mitandaoni. Waandishi wamekosa imani na kazi zao, sasa hawana pa kusemea. Mtu anayejua pressure zao ameondoka, waliopo hawana mamlaka, yenye mamlaka hawajui. Bini Kazumari. Au ni maneno ya Jemedari Saidi akiongea kwa kile ambacho kimetokea mara baada ya Azam Media kufuta mahojiano na Fiston Kalala Mayele ambaye aliongea maneno mengi kubwa zaidi kuichafua Dar es Salaam Young Africa, na Patrick Nyembela ambaye alikuwa akimhoji naye kutolewa maneno katika mitandao ya kijamii. Jemedari anakuja na ufafanuzi na kuongea mengi juu ya issue hiyo. Nini maoni yako juu ya kile ambacho kinaendelea? Kubwa zaidi ni Fiston Kalala Mayele kuichafua Dar es Salaam Young Africa, lakini pia uongozi wa Azam Media nao umetoa taarifa ya kuomba msamaha kwa Dar es Salaam Young Africa kwa kile ambacho kimetolewa na Nyembela, lakini pia na mahojiano mazima kufutwa katika mitandao yao ya kijamii. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.